Premier League.
Shobo musaidi ya Magwaya.
Premier League kuratu uzunguni Uingereza yanza kuratu England na nakupa tu yani viratu mambo vyo garivyo. Kwa mazina gangu mino nehiwa Magwaya ndani. Nikikala ni mtangazaji wa mpira kwa lugha ya Chimidzi kenda. Number one football comedian ambaye unapiga vernacular dunia nzima, kakuna dza mimi. Na mechi zaanza kuratu, mechi ya kwanza chikala yakala ni kati ya Fulham na mwana Arsenal kuratu Craven Cottage, na mwana Arsenal wakwenda kuratu achitsakula mabao 3 na pointi 3. Mwana Arsenal yiye achishinda mabao kula kwa Alexandre Lacazette, Gabriel yatu na Pierre-Emerick Aubameyang. Na ana Arsenal azidi kwa azidi ana Fulham sana kuratu Craven Cottage, na ndosa achuka na ushindi uo ubomu sana. Ushindi unewa ushindi wa nzovu uo, na achatengeza shughuli mbidzo sana kuratu, na hunamba tu ni pongezi kwa ana Arsenal kuratu. Ngoma yakala mbidzo, na nafikiri ngoma iyo nakutangazira live. Haya, matokeo mangine, Crystal Palace adunga ana Southampton bao 1-0 siku hiyo hiyo ya Jumamosi baada ya ibada. Alafu Leeds United nao achibamizwa, achikorowezwa mabao 4 kwa 3, lakini Liverpool baba karibu alumire. Nakumbukira hii ni mechi ambayo jamaa wehu Mohamed Salah wapiga hat-trick ambayo yakala yina penalty mbiri, na yuya jamaa wehu ambaye ni defender Van Dijk achipata bao dakika ya 20. Mabao ga Leeds United gala kwa Harrison, Bamford na Klich kuratu, na yakala shughuli mbidzo sana ambayo yasira na mabao 7 yiyo. Haya, upande mwingine pia West Ham na Newcastle, Newcastle avononga ana West Ham mabao 2 kwa 0. Ana West Ham akala away, lakini achipiga ana West Ham 2 kwa 0, mabao ambago gafungwa dakika ya 56 na dakika ya 87 ni Wilson na Henrikh kwenderera. Haya, pia matokeo mangine ambago ni ga ligi, Tottenham adungwa bao 1 bila jibu ni ana Everton. Sheffield acheza na usiku ambao ni siku ya Jumatatu yiyo, na akibamiza ana Sheffield United mabao 2-0, mabao 2 kwa 0, bila kudzimanya, bila kudzelewa, mabao madzo kabisa ambago ana Sheffield United akala anariswa varatu ni gaga madzinyama ambago ganahiwa madiya ga msuhuni Wolves. Jimenez na Saiss afunga mabao madzo kabisa, mabao matana dakika za kwanza kwanza, na ichikala ngoma yiyo indasira vivyo, lakini kwakala na kupigwa michuma michuma sana, kuchikala na kuhezana hezana sana, matani manji sana, lakini majibu gachikala ganalera gago ni 2 kwa 0. Haya, ana Chelsea nao atserera kuratu Brighton Hove and Albion kuratu, na achikala na nafasi mbidzo, japokuwa asuasua sana, kudzinyerera, kudzishunyera ovyo ovyo, ambe nanwadzi auchi. Mana hwatarajia kukala kwa sababu Chelsea ahenda ziratu sajili mbidzo mbidzo, huchikala hunamanya andadima kukala andadzinyehera zaidi, lakini wana ukongo sana vavo, timu yakala kaina kudzamini tototo. Lakini mabao ga Jorginho, ambao ni penalty hiyo dakika 25 ambayo yasababishwa ni Timo Werner watusajili wao, na bao ra James, Reece James na Kurt Zouma dakika 66, raricha ana Chelsea achuka kuratu kuno anahamirwa sana na anasikira mutswano zaidi wa kukala atengeza shughuli mbidzo kuratu ya kukala analumiza ana Brighton kuratu, lakini hunamba azidi kukala andadzumija zaidi kwa sababu kwakala na tabu sana kuratu. Goli wao Kepa Arrizabalaga waswasua na ana Brighton achikala anauka na bao 1 ambaro rafungwa ni Trossard varatu. Haya ni matokeo ambago nakupha gago ambayo ikala iyo ndo mechi ya kwanza kahi za ligi hii ya English Premier League, ambapo pia kuna kama mechi ya Manchester United na mechi ya Manchester City. Ni mechi ambazo kazichezewerwe, lakini hunamanya zindakala zinachezwa baadaye baadaye. Na baada ya kukala hudzigomba gaga matokeo mwenga kwa mwenga, lazima kale hundakala hunalola labda kuna habari zivizo kabla k'audzangwe kulola jedwali ra kwehu, kabla k'audzangwe kulola meza ya kwehu, meza ya matokeo, Hundakala hunalola zirat'u habari ambazo zinachipuka chipuka kurat'u, ambazo ni habari kulingana na go matokeo gago, kulingana na wachezaji, kulingana na transfer ambazo zikuratu. Oscar yunamba kukala Luiz na Willian anamuhendza avenye Arsenal. Kwa hivyo Luiz na Willian anapushi yu jamaa wehu Oscar. Mu Chelsea uyat'u ambaye wauka Chelsea akienda kurat'u kure kure kura China kutsakula pesa, anamwamba anamuhendza ndani ya Arsenal. Firmino naye yuna tabu kidogo kurat'u, yunamba kukala yani kulingana na vivyo ambavyo ni striker wa kwao, lakini ni kwamba k'ana yat'u kudziuma hivyo. Kwa hivyo Liverpool ni kama anatsakula striker mungine kulingana kako ni maneno ga Aldridge. Haya, Elneny unambwa unahendza adze amini kidogo kurat'u kulingana na maelezo ga Arteta. Messi naye bado chere kala unaambwa kala adze England, lakini unasemekana kukala warema kurat'u kwa sababu ya kukala yu kurat'u. Haya, mwingine Neville unafananisha Mo Salah na Ronaldo na Rooney, na unamba kukala at'u kukala a dzulu ya Mane. Haya, Timo Werner kazi mbidzo yakala mbidzo kurat'u Brighton and Albion. Ni habari habari, lakini nahendza nikurehere rat'u jedwali rehu ra matokeo kulingana na zo mechi ambazo zapigwa pigwa vavo. Nakumbukira pia mechi ambazo zisereko ni mechi ambazo ni zinaanza Jumamosi saa 8:30, mechi ya Everton na West Brom ambayo ndakutangazira live kula kurat'u Musenangu FM, ndakala nakurehera live ng'andzi iyo. Kwa hivyo nahendza ukale undavenya kurat'u, na ndakala pia live bila shaka kwenye YouTube, undakala hunatangaza vamwenga nawe, kale undakala unanambira unaonadze mambo gachidze Everton na West Brom. Alafu saa 11 pandakala na Leeds United na Fulham, andakala anaipiga, anayinwa sana kurat'u Jumamosi idzayo tarehe 19. Manchester United game yao ya kwanza andakala anapiga na Crystal Palace saa 1:30. Ni game yakala hundakala huhendza hulole Manchester United nao adzipangadze. Usiku huo Arsenal andakala anavalana na ana West Ham, alafu Southampton nao baadaye Jumapili andakala anatsimba ng'ombe, andakala anatsimba ng'ombe na ana Tottenham. Ngozi yat'u ya ng'ombe indakala inatsimbwa tsimbwa ni ana Southampton na Tottenham Jumapili iyo. Newcastle andakala anaalika ana Brighton vao mudzini Jumapili iyo saa 10 za dziloni. Halafu Jumapili iyo ana Chelsea gemu yao ya viri, Super Sunday yiyi, saa 12:30 andakala anagomba ng'andzi na ana Liverpool. Chelsea andakala anamwiha Liverpool Stamford Bridge, ichikala ni siku mbidzo zaidi ambayo andakala anapimwa nguvu ana Chelsea kulola je anawidima jeri yino k'ondo ama ni kulembana. Leicester andakala anacheza na Burnley baadaye baadaye, alafu Aston Villa na Sheffield na Wolves na Man City andakala anafundzana siku ya Jumatatu saa 2 na saa 4 na robo mutawalia. Hinde huloleni jedwali ra kwehu rinambadze. Ana Arsenal kama kawaida anadongoza na points 7 kare varat'u, alafu anatuwizirwa ni Leicester City, Chelsea na Newcastle ichikala inafunga zirat'u nafasi za ne bora, ambao hao unamba ligi ikasira rero andakala anacheza Champions League kurat'u, andakala anavinya kwenye Champions League haraka haraka. Mwana Wolves yu namba 5, Liverpool namba 6, mwana Crystal Palace namba 7, mwana Everton namba 8. Na hundakala hunafunga at'u ambao ana pointi 3 3 kila mwenga warat'u. Ao ni at'u ambao wanatoshana pa points, lakini mabao angine ana manji, angine ana manji. Goal difference ya Arsenal ni mabao 3, vamwenga na Leicester City achikala ana mabao ambago ni 3 pia, goal difference ya kwao. Alafu Chelsea goal difference una 2, vamwenga na Newcastle na Wolves. Liverpool yuna mwenga kwa sababu watandika ayat'u timu ingine mabao 4 kwa 3, Leeds United iye. Kwa hivyo, riro ndo huna kwamba ni jedwali ra kwehu, na huna kwamba uzidi kala undakala una subscribe kwenye channel ya Brothers TV Kenya, kwa sababu hundakala hukizitangaza zizi mechi live kwanzira Jumamosi idzayo. Bila shaka hundakala hunatangaza zizi mechi live live. Kwa hivyo usikale undakala unakosa dzako, undakala unakirwa ni manji. Kwa hivyo karibu sana na ukale undakala unasikira raha, unasikira mutswano wa kukala Magwaya unakurehera ngoma zizo live. Magwaya!
Ni waya.